Lazima tuiboreshe reli hii ili na yenyewe iweze kuwa na matokeo chanya na kutoa mchango wake mkubwa kwenye uchukuzi wa reli hapa nchini. Ndio maana unaona sasa tuna mradi wa bilioni 379.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC chini ya Wizara ya Uchukuzi imeendelea kutekeleza mradi wa ukarabati wa reli ya zamani MGR katika kipande cha kutoka Kaliua hadi Mpanda chenye urefu wa kilomita 210. Uamuzi wa kufanya ukarabati huo umetokana na uchakavu wa miundombinu ya reli hiyo, hali iliyosababisha usafiri wa treni kuwa wa muda mrefu hadi saa 12 kati ya Kaliua na Mpanda, kupungua kwa uhakika wa safari pamoja na kushuka kwa uwezo wa reli hiyo kupitisha mizigo mizito kwa wakati mmoja. Kutokana na changamoto hizo, mwaka 2022 serikali ilisaini mkataba na kampuni ya ujenzi kutoka China kwa ajili ya kutekeleza mradi huo wa ukarabati kwa thamani ya shilingi bilioni 379.37. Miongoni mwa kazi zitakazofanyika ni pamoja na ukarabati wa njia ya reli, ujenzi wa miundombinu ya kisasa pamoja na uboreshaji wa maeneo ya karakana. Bodi ya wakurugenzi ya TRC hivi karibuni imetembelea karakana kutengeneza mataluma ya reli hiyo, ambapo mkurugenzi mkuu wa TRC alieleza kuwa mradi huo ni hatua muhimu katika kuinua sekta ya usafiri wa reli hapa nchini.
Nafikiri mmejionea kwamba project inaendelea kwa kasi kama tulivyoahidi, na naomba tu ni declare kwamba mwezi wa 7 serikali ilitoa kiasi cha karibu bilioni 600. Ilitoa kiasi cha bilioni 500 na kitu kwa upande wa ujenzi wa kulipa hati za malipo kwa wafanyakazi kwa upande wa reli ya SGR, na kwa upande wa reli ya MGR tulitoa bilioni 120. Kwa nini uwekezaji huu unaendelea? Tuna mtandao wa reli kilomita 2700 za reli ya MGR, ambapo tunaamini kabisa mtandao ule ukifanyiwa ukarabati mkubwa kama huu unaoendelea utaleta impact kubwa au athari chanya kwenye upande wa usafirishaji wa sekta ya reli. Ndio maana tumeanza kukarabati reli ya kuanzia Kaliua kuelekea Mpanda, na pia kuna bandari ya Karema ni kama kilomita 100, tutaenda kujenga reli nyingine mpya kuiunganisha ile bandari. Lengo bandari ile pia iweze kutumika kikamilifu. Tunachokifanya hapa ni kuboresha ubora wa reli. Sasa hivi kutoka Kaliua mpaka Mpanda unaenda mpaka masaa 8. Sasa reli ni chakavu na pia si salama. Kwa hiyo tumekuja na mradi huu kuboresha reli ile tuweze kutumia masaa kadiri ya masaa 2.5 mpaka 3 kuanzia Kaliua kwenda Mpanda. Na tutakapounganisha Karema ni masaa 4. Kwa hiyo tutawawezesha sasa wananchi wetu kusafirisha mazao yao kwa muda mfupi, kwa wingi na kwa haraka zaidi. Tutaendelea hivyo hivyo kwa reli ya kutoka Ruvu kuelekea Tanga. Lengo ni kuiboresha reli ile na kuiunganisha bandari ya Tanga. Sasa kilomita 2700 hatuwezi kuziacha, ni asset kubwa. Na pia kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka kupitia mradi wa TIRIP ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, kuna kiasi cha dola milioni 200 zinaenda kuwekezwa. Lengo ni lile lile, kuboresha na kuimprove usafirishaji wa mizigo. Kuna maswali watu wanajiuliza, mnajenga SGR na bado mna improve MGR. Sisi uwezo wa kubeba mzigo MGR ni mpaka tani milioni 5 na kuendelea, lakini SGR inaweza ikaenda mpaka tani milioni 25. Sasa ili tuwe na mtandao mzima wa reli nchini, sasa hivi tunajenga kilomita 2102 kwa SGR, lakini hii ni kilomita 2700. Ni asset kubwa. Itatuchukua MGR, SGR ni matokeo ya muda mrefu unaokuja, ni mradi mkubwa, hauwezi kutekelezwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza. Baadaye tena tuna kilomita 2000 zingine tukikamilisha hizi 2102 kwa. Sasa ni lazima tuiboreshe reli hii ili na yenyewe iweze kuwa na matokeo chanya na kutoa mchango wake mkubwa kwenye uchukuzi wa reli hapa nchini. Ndio maana unaona sasa tuna mradi wa bilioni 379 na tuna mradi mwingine wa kununua reli nzito mnazoziona pale nje za ratili 85 kwa yadi, ambayo sasa na kilo 40 kwa mita moja. Kwamba tuwe na reli nzito, treni ziweze kwenda spidi kubwa. Ukiangalia kwenye mtandao wetu wa reli MGR, tulikuwa tunatumia mataruma ya chuma. Taruma moja lina kilo 40. Lakini taruma hizi zitakuwa na kilo mpaka 280. Karibu mara 8, mara 7 ya taruma za chuma. Kwa nini? Njia iwe nzito, isiwe na mtikisiko, ili treni ziweze kwenda spidi kubwa. Kwa hayo ndo maana ya uwekezaji kwenye reli yetu hii ya MGR. Tunaamini tukiiboresha italeta matokeo chanya, na pia tutaitumia sasa hiyo network ya kilomita 2700 kwa ubora zaidi bila kusababisha ajali na pia kasi na mwendo kasi wa treni kuongezeka. Kwa hiyo ndo maana tuko hapa, tumeona tuonyeshe na juhudi ambazo zilizo. Kuna watu wanasema miradi imesimama, miradi haijasimama, ila sasa hivi tumepokea hizo bilioni 600, tunaongeza kasi ya utekelezaji.